Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Qala Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Wa kuja al haq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuka. Sadaqallahu aliyu adhim. Watukufu wa Islam na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa kipindi hiki chetu ama wanaofuatilia zaidi mazungumzo haya yetu na kikao chetu kinachohusisha zaidi simulizi za waliosilimu. Karibu na nakukaribisha tena katika simulizi ya 12 ya baadhi waliosilimu. Leo tumetembelea ndugu yetu, atatueleza kwanza majina yake kabla ya kuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani ndugu yangu?
Nilikuwa naitwa Ricky Kirori Muturi.
Naam.
Naam, nikakuja nikawa Muislamu.
Ricky Kirori Muturi kabla ya kusilimu.
Yeah.
Hivi Ricky Kirori Muturi ama Bwana Muturi, kabla ya kusilimu ulikuwa unashiriki kanisa yoyote ama ulikuwa wewe ni ule kijana wa mtaa tu, uendi kanisani, uko nyumbani tu?
Ndiyo, nilikuwa nashiriki na kanisa ya Anglican Church, ACK.
Naam. Naam.
Yeah,
Ulikuwa ACK.
ACK.
Hivi umekuwa ACK kwa muda gani?
Kuta tangu nilipata wazazi wangu kwa hiyo dini, naam, nikakuja nikapenda dini ya Kiislamu sana na nikakuwa mmoja wa Waislamu.
Naam. Naam. Na ulisilimu mwaka gani?
Nilisilimika mwaka wa 2014.
2014.
Yeah,
Na kipi kilikufanya mpaka ukafikia kuacha ACK dini ya wazazi wako mpaka ukaona sasa ukuwe Muislamu? Ni nini likukujia ama ni kipi uliona katika Uislamu? Maana kuna wengine ili awe Muislamu tunaambiwa sio ati wengine, ni katika propaganda za watu.
kweli.
Wanasemaga hawa Waislamu wananunuana. Pengine uliambiwa uingie kwa Uislamu utapewa shilingi 100,000, ama pengine ukaambiwa uwe Muislamu upewe bibi ama binti wa Kiislamu. Nini likuleta katika Uislamu?
Okay, mimi hamna mtu aliniforce pale kuingia.
Naam.
Mimi nilipenda dini ya Kiislamu kuwa kuna zile vitu nilikuwa nasoma soma vitu kuhusu dini na nikasoma kitu na nikaona kweli hapa ni ukweli mtupu, na ndiyo nikaungana na wenzangu Waislamu.
Naam. Naam. Hivi wewe ni mzaliwa wa area gani katika hii nchi yetu ya Kenya?
Mimi nimezaliwa hapa Thika Murang'a.
Kwa hivyo ni mtu wa Murang'a, ni Gikuyu.
Mimi ni Gikuyu. Yes.
Kwa hivyo Uislamu wenyewe tu ulikupendeza mwenyewe, ukawa katika kile kilichokupendeza katika Uislamu sana ni nini ambayo ilikuvutia? Unajua kuna mambo mengi na Uislamu, hususan Uislamu kila kitu chake kinapendeza, lakini ni kipi kilikuvutia zaidi ambacho kilikufanya mpaka moyo wako ukaridhika na ukaamua kuwa Muislamu? Kipi zaidi?
Okay, hii dini ya Kiislamu iliniingia kuwa nilisoma nikaielewa na nikaona kuwa inafaa kuwa tu mimi niwe Muislamu.
Naam. Naam.
Kuwa hata nikiwa kwa Kristo kuna vile bado sikuwa naielewa sana.
Mm. Mm.
Juu hata wenye walikuwa wananifunza mambo ya Kikristo hawakuwa wananiambia venye inafaa.
Naam.
Na mimi nikienda pale kwa Bible, nikienda kusoma Bible, naona kuna zile vitu pastor anaendanga akirukaru.
Mm. Akirukaruka.
Sasa tena nikakuja kwa Kiislamu, nikaangalia Quran, nikasoma mzuri, nikaona nikaielewa na nikaona kweli nafaa kufuata dini ya Kiislamu.
Naam. Na hivi uliposilimu uliitwa jina gani ama ulichukua jina gani?
Jina yenye nilichukua naitwa Rashid. Sasa hivi naitwa Rashid Kirori Muturi.
Naam.
Ya, hiyo ndio dini yangu ya Kiislamu, jina.
Toka uingie 2014 hivi kuna kitu kinaweza kukutoa katika Uislamu?
Hakuna hata nini naweza nitoka Kiislamu.
Naam.
Hakuna kuwa mimi ni Muislamu Muslimun. Ya,
Naam. Na nauliza, uliposilimu kuna changamoto yoyote ulipata pengine kwa family, mama, baba, madugu, kuna changamoto yoyote ulipitia kwao?
hamna changamoto hata moja.
So familia yako walikukubalia tu vile ulivyo.
Familia yangu wanafurahia nikiwa Muislamu, kuwa zile vitendo nafanya ni vitendo zenye zimekubalika, si vitendo mbaya mbaya.
Naam. Naam. Zinaridhisha Mungu.
Hata wazazi wangu wanafurahia, na pia Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala naona na pia mambo zangu zinaenda tu kamili, ziko sawa kabisa.
Naam. So kuingia katika Uislamu, matendo yako yamechukua tabia ya Kiislamu, ukawa uko na matendo mazuri, haujiigizi kwa mihadarati, haujiigizi kwa mambo mabaya. Uislamu unakuongoza kumcha Mungu peke yake.
Yeah, hapo ndio Sheikh, hapo iko hivyo.
Naam.
Njia ya Kiislamu naona mambo yangu yote ni ihdina sirata mustaqim. Kila kitu inaenda ikiwa swari kabisa.
Mashaallah. Naam.
Siwezi ongea kuhusu dini yangu ya Kiislamu. Yeah.
Yani hauwezi ongea ubaya wa Uislamu kwa sababu hakuna ubaya umeuona.
Siwezi ongea ubaya kuhusu Waislamu. Kweli kweli, sijaipata ubaya yote.
Naam.
Vitu zote zinakuanga tu kamili, hakuna kitu mbaya.
Alhamdulillah. Naona ni kijana bado hujaoa.
Ah,
Na hivi karibuni insha Allah Mungu akujalie akufungulie upate bibi wa heri.
inshallah.
Tena uoe kwa nikaha mke wa heri, mke Muislamu. Inshallah tunakuombea Mungu akufungulie.
Inshallah. Inshallah, amin.
Sasa nauliza, unashughulika na shughuli gani katika nini kujiendeleza kimaisha?
Sasa hivi mimi ni dereva wa pikipiki.
Naam.
Ya kazi yangu ni kubeba watu, ya kazi ya bodaboda.
Naam. Kazi ya bodaboda.
Ya
Mashaallah. Unatafuta riziki yako ya halali.
nafuta hiyo halali, sitaki haramu.
Naam.
Mimi nakulanga halali.
Na Mungu anakujalia unapata riziki.
Ile tunapata nasema alhamdulillah, kuwa ni polepole tu, sitaki mingi.
Naam. Naam.
Hiyo tu naridhika nayo alhamdulillah.
Na huo ndio Uislamu.
Kweli hiyo ndio Islam.
Uislamu ni kuridhika na kile ambacho Allah amekupa.
Hapo Sheikh kweli.
Ukipata kidogo unasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ukipata kingi unasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
That is Islam.
Kweli.
Usije ukaangalia aliyoko juu yako. Ndugu yangu utafanya mengi.
Ni kweli.
Ukiangalia, oh, kuna beste yangu fulani amejenga nyumba ya ghorofa. Kuna beste yangu fulani anatembea na limousine. Shekhe, either ukufe na stress ama ukufe na mtutu wa bunduki.
Kweli kweli Sheikh.
Ile mzuri ni kuridhika na kile unapata. Hiyo ukiridhika nayo Allah anakuzidishia.
Kweli alhamdulillah.
Allah anasema mnaponishukuru nitawazidishia.
Hapo ni kweli Sheikh.
So kila wakati ukipata ile unapata unasema alhamdulillah na kushukuru Allah. Basi Allah atazidi kukuzidishia, na nadhani wewe hujakuwa na changamoto yoyote.
Sijakuwa na changamoto yoyote.
Alhamdulillah, riziki unapata vizuri, unashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah. Napata riziki yangu poa.
Na mimi tu sisi kama kundi ya Twahidi tunakuambia ukanyangie hapo hapo. Kwa Allah ndio kuna kila kitu.
Kweli. Kweli hapo Sheikh.
Tutegemee Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maana anasema Allahu Samad, yeye peke yake ndiye anastahili kutegemewa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba.
Kweli Sheikh. Hapo ni kweli.
Kwa hivyo tukipeleka shida zetu kwa Allah, basi Allah atatufungulia.
Atufungulia.
Na nafurahi sana kukutana na wewe ndugu yangu. Umesema unaitwa Rashid Abdul Rashid, inafaa kuwa Abdul Rashid.
Naitwa Rashid Kirai Murigi. Rashid Abdul, Abdul Rashid.
Abdul Rashid, hivyo ndivyo inafaa Kiislamu, sio Rashid.
Hivyo ndio.
Maana wengine tumezoea kukata, lakini wewe pengine ulikuwa hujui, inafaa kuwa Abdul Rashid.
Rashid Abdul. Abdul Rashid. Rashid. Kweli.
Na nafurahi sana vile unafurahi katika Uislamu.
Kweli.
Mwenyezi Mungu azidi kukupatia tabasamu kama hii katika dini, azidi kukupatia motisha wa kujitafutia riziki, akupatie motisha wa kufuata dini, na insha Allah, la muhimu hii maisha ya dunia tu, ukipata ile ya kukula na mahala yako ya kukaa unasema alhamdulillah, maana hakuna ataishi hapa.
Alhamdulillah.
Tukirudi nyuma, hata pengine babu yako hayuko, babu yangu hayuko, na sisi hivyo hivyo tuko barabarani.
Kweli. Kweli, kweli. Hayuko. Kweli.
So hii dunia la muhimu ni kushikamana na toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo wakati ushamjua Allah, basi wewe umepata kila kitu.
Ni kweli hapo. Kweli Sheikh.
Ukimpata Allah umepata kila kitu.
Kweli.
Leo ndugu yangu, sikudanganyi, tukikuweka wewe na rais wa Kenya mbele ya Allah, wewe uko bora zaidi, lakini machoni pa watu rais ako bora, but katika ile udani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni tajiri, tajiri wa nafsi, tajiri hata wa mali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakayepata radhi za Allah hapa duniani atakuwa amepata mpaka kule peponi.
Kweli. Kweli. Kweli Sheikh. Kweli Sheikh.
Peponi ndiyo kuna kila kitu. Allah anasema wama hayata dunia ila matau ghurur, Maisha haya ya dunia ni ya muda mchache ndugu yangu. Kwa hivyo pia inabidi pia uzidi kufuatilia mambo ya dini, kusoma soma ukiwa na nafasi pia ukiwa na maswali pia unatuuliza.
Kweli.
Mimi hata wakati nimekuja tumefika hapa tumeshukuru sana, kwa sababu jambo ambalo tumekuta mnafanya mlikuwa ndio mnamaliza kusali, and that is Islam.
Kweli.
Yaani saa hii nyinyi watu wa kuingia katika dini mko katika nyumba yenu, lakini hamjaasha sala. Na leo kuna ndugu zetu Waislamu, mtu hata anaghafilika. Wengine tunasali Ijumaa kwa Ijumaa, wengine Ramadhani kwa Ramadhani, lakini tunashukuru kuona watu ambao wameingia katika dini na bado wanashika sala. Wallahi hili ni jambo kubwa sana, na nawahusia na kuhusia nafsi yangu mimi pia, maana hata mimi nimeingia katika dini kama wewe rafiki yangu, ndugu yangu.
Kweli kweli.
Mimi pia sio kwamba nimezaliwa Muislamu. Mimi niliingia, ila niliingia huko kitambo.
Ana kusirimika.
Mimi nimesilimu 1999 pale, lakini kazi ya dawa, shughuli ya dawa nilianza 2001. Unaona?
Kweli Sheikh.
So mimi pia nimeingia katika dini, sio kwamba ati nimezaliwa katika dini, na ninazidi kusoma elimu ya dini pole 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 pole. Hakuna aliyezaliwa akijua. Na wallahi hii dini nimeipenda kama ulivyoipenda, na tuzidi kuipenda na tuombe Allah atujalie tuondoke katika hii dunia tukiwa Waislamu, kwa sababu hii ndio utajiri mkubwa.
Naipenda sana. Kweli. Inshallah. Kweli.
Afadhali Mungu akunyime mali, akunyime kila kitu, lakini akupatie dini.
Dini tu.
Dini ndio neema kubwa. Allah anasema waman yabtaghi khaira islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal hasirin. So kama wewe umekosa dini, wewe huna faida yoyote mbele ya Allah. Faida kubwa ni dini. Anasema ogeda dini etale yage Islamu. Waman yabtaghi khaira islama dina, ogeda dini etale yage Islamu. Ukitaka dini ambayo sio dini ya Kiislamu, falan yukbala minhu, ndigetikirwo kuri we.
Nema nema.
Kuwa Mkristo, kuwa nani, korogocho zote, okoka, vaa tai na suti na kola, lakini hiyo dini yako Allah subhanahu wa ta'ala hatoikubali. Tena anamalizia anasema wa huwa fil akhirah minal hasirin, muthenya wa kiyama agakorwo na hadhara.
Kweli.
Hao wote tunaona wanajifanya watawa wachungaji na makola yao wote jikoni, chips za motoni.
Ni kweli.
Tuko nao ni mafamili zetu wengine, tumetoka famili za wewe nauliza hivi, katika familia yako kuna mwingine Muislamu?
Hakuna Muislamu mwingine kwa familia yangu hata mmoja.
Wewe peke yako ndio Muislamu?
Ya, lakini wanafurahianga mi pia venye niko Muislamu hivyo.
Naam,
Hata wazazi wangu wenyewe najaribu wanawaambianga, wanafurahia, wanaona hata wao wanaweza kuwa Waislamu. Zile vitu nafanya zinakuanga ziko poa.
Muislamu. Kwa hivyo unakuwa ni mwelekeo mzuri.
Ya.
So Uislamu, hata famili zetu wengine tunaombea Mungu awaongoze, maana wasipoogoka wakiondoka duniani hivi, basi siku ya kiyama hawana maana, watakuwa minal hasirin.
Kweli.
Hata kama uko na diploma, uko na degree, wewe ni profesa, wewe si Muislamu, una maana yoyote? Maana gani?
Hauna maana.
Sasa utakuwaje profesa na unagawanya Mungu mara tatu?
Iwezekani hiyo.
Profesa mzima amesoma, anasema Mungu ni watatu ndani ya moja. Huyo ni profesa gani?
Ah, wewe si huyo, wewe kudanganya huyo.
Ni profesa wa hii dunia, lakini mbele ya Allah hana maana. Wewe umemzidi, wewe ndio profesa wa maprofesa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Julikani.
Kwa sababu ndugu yangu, kwa hivyo ndugu yangu, Uislamu ndio dini ya kweli, tuzidi kushikilia hapo na tuzidi kufanya ibada na tumshe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Sijui unaweza kuwa na kauli gani kwa wale ambao wanachukulia. Hebu kwanza, unajua wengi huwa wanasema Uislamu ni dini ya majini. Tokea uliposilimu 2014 ushawaiona jini?
Ai, mimi sijai hudhuria, sijaiona jini hata moja.
Na wanasema zimejaa msikiti. Msikiti umeenda mara ngapi?
Ai, kwani msikiti nimeenda sana ba. Kutoka 2013 naendanga msikiti, naendanga msikiti 2014 naendanga msikiti diri diri na sijai patana na majini bana.
2014. Kwa hivyo hii story ambayo wanaolitadi ama multadina na wale waovu wenye kuchafua Uislamu wanasema Uislamu ni dini ya majini, hizo ni porojo na ni
Hizo ni moshene.
hata hazifai.
Hizo vitu hazifai.
Wanasema kwamba ati Uislamu, ati ukiingia kwa msikiti, kuna misikiti ingine iko na ule mnara unakaa kama kidumu, Wanasema kwamba hicho kidumu wanakaa majini hapo ndani. Ushawahi waona?
Ai, sijaiwahi ona. Sijaiwahi ona.
Kwa hivyo unahusia gani kwa ndugu zetu ambao waliko, pengine mtu anataka kusilimu ama mtu amependa Uislamu lakini anaogopa?
Ile kitu na kuomba kama unataka kuwa Muislamu, usisikize maneno za watu. Watu, hii ndio dini ya ukweli na ya haki.
Naam.
Kiislamu ndio dini ya haki na hakuna mtu amefungiwa na hakuna hizo vitu nasikia majini ati hizo ni vitu wanasema tu, lakini hizo sisi hatujui.
Naam.
Kuwa mimi hata sijaisikia kitu kama hiyo kwa dini ya Kiislamu.
Naam.
Ya, mimi ni Muislamu, kul muslimun, na siwezi badilika.
Naam. Naam, inshallah, jazakallahu khairan.
Inshallah.
Huyo ni ndugu yetu Abdulrashid kutoka mzaliwa wa Murang'a, Gatanga, kipenzi cha dini ya Uislamu.
Ele. Gatanga. Eli.
Anasema piga ua, Uislamu ndio dini yake.
Kul muslimun.
Na kuuliza wewe Muislamu ambaye unafuatilia, je, wewe una mahaba katika Uislamu kama walivyo na mahaba ndugu yetu Abdulrashid, kama alivyo na msimamo na kupenda Uislamu? Je, wewe unapenda Uislamu na kudhamini na kujidhamini? Na kuacha kwa hayo ndugu yangu, jifikirie, jiulize hilo swali, alafu utafute jibu ndani yako. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunapoendelea na simulizi yetu ya 11, pia tuko na mgeni wetu mwingine hapa. Kwanza atajitambulisha kwa majina yake, na napenda sana kujua ulikuwa unaitwa nani kabla ya kuwa Muislamu.
Kwa majina zangu nilikuwa naitwa Peter Ngugi Njoki.
Naam. Peter Goge Njoki.
Njoki, ndio.
Ehe. Peter Goge Njoki. Hivi kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unashiriki kanisa yoyote?
Ndio, nilikuwa nashiriki kanisa ya Redeemed Gospel Church.
Naam. Redeemed.
Ndio.
Hizi Yesu anaguruma kama gari vum vum vum.
Ndio hiyo.
Hizi unajua hizi Redeemed.
Haswa ndio hiyo.
Hizi ni kanisa za goma goma pale.
Ndio. Ndio.
Ndio Mwokozi fundi wa mbao nipige ndawe. Ndizo hizo. Sasa ndugu yangu, nini ilikufanya mpaka pengine ukapenda Uislamu na ukaacha Redeemed?
Kusema ukweli, mimi nimelelewa mtaa inaitwa Huruma katikati ya Waislamu.
Naam. Naam. Hapa hapa Huruma kia Michael.
Hapa Huruma, Huruma Kiamaiko, na marafiki zangu wengi ni Waislamu.
Naam. Naam.
Sasa kuna vile mara kwa mara walikuwa wananiambia, wananiibia siri za Kiislamu, wananiambia Uislamu inakuwaga namna hii, namna hii, namna hii.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sababu moyo huku imependa kwanza, nilikuwa natafuta hiyo elimu pole pole.
Naam.
Pole pole.
Pole pole.
Mimi ni mtu napenda Mwenyezi Mungu na ni mtu pia ananiweka katika hiyo njia.
Naam. Naam.
Sasa katika hiyo harakati walikuwa wananipatia mahadithi hadithi moja mbili tatu na nachukua nasoma juu Quran pia walikuwa wananiambia Quran kuna vile haiwezi guzwa, lakini nakubali, nawaambia basi nipatieni ile kitu naweza at least naweza ni convince kweli Uislamu ni dini ya haki.
Naam. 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 Naam.
Nikasoma soma na katika ile ushauri na ile uwezo Mwenyezi Mungu amenipatia akili yangu, nikasoma nikaona ni ukweli, ndio hii ukweli iko hapa mtupu kabisa.
Naam. Ne. Na kipi katika hiyo ukweli nini ilikufanya hasa kwanza ukaleta maamuzi?
Mienendo ya Kiislamu, tabia za Kiislamu, na kulingana na vile nilipenda vile nilisikia habari za manabii, manabii vile kitambo walikuwa, na vile njia zao zimekuwa.
Naam. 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 Naam.
Sasa na mimi kwa ile ujuzi yangu kusoma katika zile vitabu nilipata mwelekeo, nikapata kweli hata ile mambo nilikuwa naambiwa ya Yesu ilikuwa namna hii namna hii, ilikuwa ni upotovu.
Naam. Naam.
Na nikapata nikaambiwa Uislamu, katika Uislamu Yesu wako hivi na hivi na hivi na hivi, na nikaona ni kweli hiyo mambo inaingia kwa akili.
Naam. Naam, naam, naam.
Ndio.
Hivi ulisilimu mwaka gani?
2017.
2017. Kumbe haukusilimu kitabu. Ilikuwa ni 2017.
17 ndio.
Baada ya kusilimu pengine kuna changamoto yoyote ulipata kwa family? Maana wengine unasikiaga oh, shaba utapata, oh, tusikuone umekuwa Alshababu. Kuna changamoto ulipata kwa family?
Sikupata vile kwa kuwa nilikuwa nimelelewa katikati ya jamii ya Waislamu, lakini mamangu mzazi alikuwa akiniambia, ai kijana wangu, nakuombea sana utoke katika hii dini.
Waislamu. Naam. Naam. Maana aliona umepotea kabisa.
Aliona sasa nimepotea kulingana na ile Zile nini wale Waislamu wenye wajasoma dini, zile mienendo wanaenda nazo hii kama mambo ya Al-Shabaab hivi, mambo ya mauaji.
Naam. Ndio.
Sasa mama alikuwa anajua Uislamu ni watu wabaya sana.
Naam. Naam. Na sasa kutoka usilimu kufikia hapa tumefikia, mama ana vision gani? Anauona Uislamu vipi?
Amekubali, ameona kijana mienendo imekuwa mzuri.
Naam.
Kidogo hata siku hizi mambo mingi yana mambo vitu mingi
Umeacha vitu mingi, ujana mwingi, ukorofi mwingi umeisha kwa sababu ya mwelekeo na tabia ya dini.
kabisa ya dini ni kweli. Na maombi, anaona kijana anaweza nipigia hivi nimwambie mama nataka kwenda kuomba, anafurahia, anashindwa.
Allahu Akbar. Naam.
Na kitambo kijana wangu hata ile siku ya kwanza hakuwa na mambo hata ya Ukristo, hakuwa na mambo ya kanisa, ilikuwa ni kulazimishwa.
Hakuwa mambo ya sala hakuwa ndani. Naam. Mashaallah. So kutoka usilimu tabia imebadilika mpaka ikamridhisha mama.
Sana.
Mama mwenyewe sasa hana tabu na Uislamu.
Ana tabu, anafurahia sana sana.
Allahu Akbar. Na sasa na marafiki kuna changamoto yoyote, lakini umesema marafiki zako walikuwa Waislamu.
Wengi sana ni Waislamu.
Wengi ni Waislamu.
Ndio.
So upande wa marafiki hakuna changamoto yoyote.
Hakuna hata changamoto yoyote.
Hivi kuna changamoto yoyote inakupata pengine kutoka corona ikuje wakati huu, kuna changamoto yoyote?
Na ndio changamoto ziko, kama hatuendi kusali saa hii, kutana tunakutana jamii, haya kazi zimeharibika, tunashinda kwa nyumba, ya kukula ni kuombaomba, tunaombaomba.
Naam. Msikitini. Naam. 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 So iftari kwako inakuwa ni mtihani.
Iftari kwa saa hizi mtihani, kuna ile kitu nilikuwa nimejiwekea kidogo, alafu kuna dada yangu na wazazi wangu pia wanajaribu kunisukuma sukuma ile kitu nilikuwa sio Waislamu.
Naam. Naam. Yaani wanakusaidia na sio Waislamu. Waislamu, angalia mahaba hayo. Yeye amekuwa Muislamu na anasaidiwa mpaka na family kwa sababu ya uzito ulioko wakati huu wa corona. Na wakati huu wa Ramadhani anafuturu kwa kusaidiwa pia na wasiokuwa Waislamu, japo kuwa ni family. Na hatuwezi, Uislamu haujatufundisha kukata kizazi.
Ndio.
Dada yako ni dada yako mliozaliwa pamoja.
Ndio.
Ndugu yako ni ndugu yako mliozaliwa pamoja.
Ndio.
Wazazi wako ni wazazi wako waliokuzaa.
Ndio.
Awe yuko katika hali gani ama gani, inafaliwa kumtii mzazi wako, isipokuwa tu katika jambo la kumkanusha Mungu.
Ndio.
Lakini kama ni jambo la Mungu inafaa umtii nani?
Mtii Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu. Lakini mzazi, mambo mengine, hata na wewe hali ikiwa mzuri, unamwangalia mzazi wako, maana wazazi ndio pepo yetu.
sana sana. Ndio hiyo.
Pepo iko hapa iliposema pepo iko chini ya nyayo ya mama yako ama mzazi wako, sio mzazi tu Muislamu, mzazi yoyote aliyekuzaa, awe ni nani, awe hana dini, ukimpa radhi akifurahia kwako, pia Mungu anafurahia.
Ndio. Yoyote. Anafurahia.
Isipokuwa tu kwa mambo ya kumwasi Mungu huwezi kumsikiza, lakini mambo mengine yote, hata akikuita saa 8 ya usiku, mzazi unakimbia.
Ni kweli. Ni kweli.
Usipoenda umekosa radhi zake.
Ni kweli.
Unaona, huo ndio Uislamu. Kwa hivyo changamoto yako hata sio kubwa vile, kwa sababu kidogo Allah anakujalia pia unapata hiyo riski kidogo kidogo kwa usaidizi ile umejiwekea kidogo, na usaidizi unaopata kwa wazazi.
Si kubwa. Nashukuru alhamdulillah. Ndio. Ndio.
Ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Sio wote ambao pengine wanakuja kwa kamera pengine wako na matatizo. Wanakuja kwa kamera wengine kwa mahaba na mapenzi ya dini ya Uislamu. Wanapenda Waislamu wajue yani umuhimu wa dini yao, na wasikie simulizi na wajue kwamba kuna ndugu zao wengine ambao wanapenda hii dini. So sio kila ambaye pengine tunaye, umesikia kama Abdulrashid amesema yeye hana matatizo yoyote, hali yake ni nzuri, na huo ndio ukweli wa Mwenyezi Mungu. Hakuna haja ya kuongea kitu ambacho sio haki. Tunaambiwa kulul haq walau kana mulan. So hivi ndivyo ilivyo. Ndugu yetu hapa naye umesema uliposilimu uliitwa nani?
Faruk Ngoge Njoki.
Faruk Goge Njoki, mashaallah. Kwa hivyo aliposilimu anaitwa Faruk Goge Njoki. Hawa ni katika vijana ambao wameingia katika dini na wanatia tabia njema katika Uislamu, wanaepuka na mambo machafu ya kuchafua Uislamu, wanapenda dini ya Uislamu. Leo Muislamu, ndugu yangu, tutafakari haya na sisi pia tujiulize kama tuna tabia ambayo inaweza kufanya watu wapende Uislamu. Ndugu zangu Waislamu tunaofuatilia, Tuko na matendo ambayo yanapendeza, ambayo yanamfanya jirani yako akatamani kuwa Muislamu.
Kwa Muislamu.
Ndugu zangu Waislamu, tuige matendo mema. Hata wengi zama za Mtume walisilimu kwa matendo na tabia ya masahaba wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walisilimu kwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na tabia njema mpaka aya inashuka, hakika wewe Muhammadi uko na tabia njema. Tabia zetu sisi ndizo hizo. Ukitaka kujua Muislamu mpaka uende kibanda ya miraa. Ukitaka kujua Muislamu mpaka uende sehemu zile baya baya tu. Ndugu zangu Waislamu, tuige tabia njema ili iwe ni kivutio, ni katika dawa inayovutia ndugu zetu. Mmesikia katika simulizi nyingi, wengi wamesilimu kwa matendo ya Waislamu, kwa kuona tabia ya Waislamu. Kama ina maana wewe kama inafika wakati wa sala unaacha vijana wenzako, unawaambia bana, yeye jamani, kama mlikuwa mmekaa kikundi cha vijana Waislamu na Wakristo, unawaambia jamani, wakati wa sala umefika, sisi tumejitoa, wacha tukawahi sala. Sio yule Mkristo anayebaki pale anabaki na question mark. Hao Waislamu wanaomba sana Mungu, wanakumbuka Mungu, wanamjua Mungu, mbona mimi nisiwe ndani yao pia na mimi nimjue Allah, nimjue Mungu.
Kweli.
Ikiwa yani wanaacha shughuli zao. Kuna wengine tumewahoji hapo nyuma, mtu anaacha mpira, wanasema bana, tusimamishe ball, sala imefika, sisi tunajitoa kidogo, sisi Waislamu tunaenda kusali.
Ndio.
Na hiyo ndiyo tabia ya Waislamu ambayo tunafaliwa kurithi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama mlisikia, pengine una ujumbe gani kwa wa kwanza kwa wasiokuwa Waislamu, ungewapa ujumbe gani kwanza?
Jumbe ile ningeweza kuwapatia ni ya kwamba Uislamu ni dini ya haki, na Uislamu ni dini ilikuwa kutoka kitambo, na Uislamu ni dini iko na mwenendo ya manabii na mienendo mizuri ya kimaisha na hata ya kukaa tu kila kitu.
Naam. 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 Naam.
Ndio.
Na Waislamu nao ungewapa ujumbe upi?
Ningepatia mandugu zangu ya kwamba tushikamane na dini, tuache kuaibisha dini, tusome dini, tuache kukaa ni kama watu wapuzi, mpaka Mkristo anatoka na huko anakushinda hata hujui dini yako, na ili hali dini unasema ni dini ya haki.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tushikamane na dini, tushikamane na mkanda wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atatuongoza inshallah.
Naam. Naam. Hiyo ni kauli ambayo ametoa kwa Waislamu, na mimi nikisikia kauli kama hizi hupenda kutoa kauli ya Allah, maana hii pia ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Saf aliposema, inna la yuhibbu alladhina yukatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanu marsusun.
Safan bunyan marsus.
Hayo ndiyo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaacha kwa hayo maneno Allah aliposema, hakika anawapenda Waislamu wanaoshikamana katika dini ya Mwenyezi Mungu kama jengo moja. Yaani Waislamu tunakuwa kama jengo moja. Ukitoa pila moja ya jengo, jengo linazama. Tunakuwa na umoja, tushikamane pamoja na wala tusiwe na hitilafu baina yetu.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila hatua tunayopiga katika juhudi hizi zetu za da'wa na katika matembezi yetu kutembelea baadhi ya ndugu zetu ambao wako na baadhi ya matatizo na dhiki katika nyakati hizi za korona na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama tulivyokuwa jana na Ustadh Suleiman ambaye tuko naye leo, tumemuita kwa ajili ya kumkabidhi amana. Alisema yuadaiwa nyumba shilingi, yani nyumba miezi 3 na mwezi mmoja analipa shilingi 3,500. Kwa uwezo wa Allah, kuna brother ambaye amekuwa kipaumbele na kujitolelea katika hili. Japokuwa hili ni la nyumba, bado kuna ile changamoto pengine ya futari kiasi, insha Allah, nayo pia tunaomba itaweza kutatuka, ila nyumba ni dharura kubwa pia zaidi. Na leo Ustadh Suleimani, mimi nakupatia hiyo pesa ya nyumba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiyo ni shilingi 10,500. Hiyo ni pesa ya kusimamia nyumba, na insha Allah yengine sitakuita. Ikitokelezea jambo la iftari mimi nakuwekea kwa simu inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Inshallah, inshallah. Inshallah.
Sijui ungekuwa na kauli gani katika hili na katika vile ulivyoona kundi hii ya Tauhid Islamic Preachers.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Jambo la kwanza niweze kulipongeza ili kundi kwanza la Tauhid Islamic Preachers kwanza kwa sababu ya kazi njema ambayo kwanza kabisa wanaoifanya. Nakumbuka alhamdulillah nimeshai kufanya nalo kazi kwa siku kadhaa na nashukuru sana alhamdulillah viongozi wake na vile vile wale ambao mnafanya kazi nao pamoja ni watu ambao wana ule wepesi na vile vile kwamba uwazi na uwajibikaji. Jambo ambalo naweza nikamwambia, jambo la kwanza ni Mwenyezi Mungu alijalie na vile vile awafanyie wepesi, awazidishie
Amin. Amin.
Amin.
na awafanyie wepesi kwa lolote wao na vile vile na ahli zao nyumbani.
Amin.
Amin, amin.
Amin. Amin.
Na jambo la pili pia ni jambo la kheri, na pia nashukuru kwa sababu ya wito huo, na ni jambo ambalo nimekuwa na ijaba ya haraka alhamdulillah. Mwenyezi Mungu aweze kulifanyia wepesi,
Naam.
Amin.
Amin.
na pia na wewe na nyinyi Mwenyezi Mungu pia aweze kumjalia na kufanyia wepesi hivyo inshallah.
Na inshallah Waislamu wote ambao wanashiriki na sisi pia Mwenyezi Mungu awabariki,
Naam.
Amin.
awafungulie milango ya riziki,
Amin.
Amin, amin.
awatatulie matatizo kama wanavyotatulia ndugu zetu,
Amin.
Amin, amin.
kwa sababu Allah ashasema intansurullaha yansurukum, mkinusuru dini ya Allah.
Yansurukum wa yuthabbit aqdamakum.
Na Allah hayataki nusra, sio kwamba umpatie yeye, ni umpatie yule ambaye anahitaji, utakuwa ni imemfikia Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
So insha Allah Mungu awabariki, awasahalishie kila lenyu, walio ng'ambo, walio Saudia, walioko Afrika, wote ambao kila wakati tunapozungumza na kuelezea kuhusiana na hizi harakati na ndugu zetu na matatizo za ndugu zetu, wana respond kwa haraka, na hili ndilo tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin. Amin. Amin.
Hii ni riziki imetoka kwa Allah.
Amin.
Yule ambaye ametoa sio kwamba ni yeye, Allah ndiye ametia ile ilham na akafanya nyoyo yake nyepesi, akawa tayari mtu kama yule kutoa ile riziki.
Ni Mwenyezi Mungu ilhamu yako,
Sio inatoka kwa Allah, inapitia kwa makhluk.
kwa sababu kutoa ni moyo.
Kutoa ni moyo.
Naam.
Tunamshukuru Allah kwanza zaidi, na pia tunashukuru wanaotoa, maana asiyeshukuru mwanadamu hawezi shukuru pia Allah.
Kweli kabisa.
Unaona? Kwa hivyo tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tunashukuru pia wale ambao wanaotoa, maana hili jambo la infaq ndio jambo gumu zaidi ambalo Ibilisi akijua unataka kutoa kidogo anasema utafilisika.
Naam.
Na sasa hiyo wewe pengine ni milionea, kutoa shilingi 10,000 tu Ibilisi anakuambia utafilisika, na haipunguzi chochote katika mali yako, bali inakuzidishia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mali zako.
Kwa hivyo ndugu tu Waislamu, dada zangu Waislamu, tuzidi kushirikiana, mzidi kutuitika mwito. Tunashukuru sana. Allah ndiye atakayewalipa nyinyi na sisi. Kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa taala atujalie kuwa ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata, na tuwe ni wenye kuona batili kuwa ni batili na tukaweza kuepuka. Na ndugu zangu Waislamu, pia naomba Fatiha yenu kwa ajili ya mama wawili ambao wametangulia mbele za haki. Wa kwanza anaitwa Aisha. Huyu nilikutana naye hapa Kenya, na alikuja Kenya binafsi kwa ajili ya kuja kuniona kutoka Holland. Na baada ya kuonana na yeye, aliporudi Holland akawa mgonjwa, akatangulia mbele za haki. Naomba Fatiha za Waislamu na pia sisi tulioko hapa tumsomee Fatiha Iwe ni sadakatul jariya kwake. Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki kama yuko nayo ndani ya kaburi, ampe kauli thabiti. Rehemallahu kala suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake, amjalie kauli thabiti, amuondolee adhabu ya kaburi, amjalie jannatul firdaus. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wa pili ni mama ambaye ametangulia mbele za haki, na alitangulia nadhani ilikuwa ni jana ama juzi. Anaitwa Hadija kutoka Tanzania. Huyu ni mama yetu, ni mama ya ndugu yetu Hassan ambaye wengi tunamjua. Saidi unamjua Hassan, Hamisi unamjua Hassan kwa sababu ndiye aliyekupatia dawa wakati ulikuwa mgonjwa. So mama ametangulia mbele za haki, anaomba Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mwenyezi Mungu amfutie madhambi mama yetu, amupatie kauli ambayo ni kauli thabiti, amuondolee shida na matatizo ya kaburi, amjalie awe miongoni mwa watakaoingia katika Jannatul Firdaus inshallah. Ndugu zangu Waislamu, pia kuna mama wa mwisho, mama watatu nimekumbuka, ni mama ya ndugu yetu Mustafa ambaye alitangulia mbele za haki japo kuwa ni miaka mingi nyuma. Ndugu ule mtoto wake ambaye ni ndugu yake, yani ndugu yetu, ameomba dua ama aliomba dua kwa niaba ya huyu mama ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hivyo pia naye tunamsomea Fatiha na Mwenyezi Mungu amghufirie insha Allah kwa utukufu wa Suratul Fatiha, amuondolee adhabu ya kaburi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tunaombea mama yetu huyu ambaye pia alitangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, ampe kauli thabiti, na wote waliotangulia, mzee wangu Senior Sergeant Yusuf, Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kaburi. Pia kuna mzee Parvez, hawa ni vipenzi za da'wa. Mwenyezi Mungu awaondolee adhabu ya kaburi, awape kauli njema, kauli thabiti, awajalie miongoni mwa watu wa janna. Na pia tunawaombea wale ambao wanahudumia ndugu zetu ambao wanaingia katika dini, wanawapa msaada ambao ni msaada wa iftari. Mwenyezi Mungu awabariki, awalishe kama wanavyolisha wale ambao hawezi, awabariki katika biashara zao, wao na familia zao, awalinde na maradhi ya kila aina, maradhi ya korona, maradhi yote yenye kuangamiza.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sasa sisi mtaturuhusu insha Allah, tutaondoka kwa sababu sisi hatujaswali wallahi, tunawahi, japokuwa hapa ni nyumbani, ni hapa tu Muumbii.